Anasema Allah, wama asabakum min musiba, na yale yanayowapata katika matatizo. Wama asabakum min musiba, na yale yanayowapata katika matatizo, yani wama asabakum ayuha nnas min mihani wa masaib, yale yanayowasibu yanayowapata nyinyi katika mitihani na misiba. Fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu, yani bisababi ma amiltumuhu min sayiat, kwa sababu ya yale mlioyatenda katika mambo maovu. Na hakuna jambo la kheri kama mtu kutanabahi katika nukta hii ambayo watu wengi wameghafilika nayo. Vipi wenzetu waliotambua Qur'ani, mtu akipatwa na chochote katika misiba, sisemi misiba kwa maana ya kufiwa, kwamba amefiwa na mtu amefanya, watu hesabu misiba mambo kama haya. Mtu hata akijikungwa, ona hii athari ya dhambi fulani niliyofanya, yastaghfirullah wa yatubu ilayhi. Kashika kikombe au gilasi, imeanguka, hii ni athari ya dhambi. Hapa Allah amenipa mtihani kwa sababu ya dhambi ninayojua au nisiyojua, yastaghfirullah wa yatubu ilayhi. Sawa? Yani ukifika kwenye daraja hiyo, rifa utaipata, utapata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukakinasibishia kila kitu kibaya kinachokusibu, kwanza adui wa kwanza akawa ni nafsi yako. Usitafute lawama kwamba umekosa hili kwa sababu ya fulani, usitafute lawama hizo, nafsi yako kwanza. Do, nimefanya hivi, yani makosa mimi nimeyafanya. Kwa yale mambo yanayokudhihirikia katika yale usiyoyapenda na yenye kukuchukiza, basi yanasibishe kwa nafsi yako kwanza. Baadhi salaf, sikumbuki kauli ya nani, utaniambia. Mmoja katika salaf anasema sisi tunaiona athari ya dhambi kwa wake zetu na watoto wetu na wanyama wetu. Mnyama pia, kama kila siku ushazoea kupanda farasi wako au punda wako, siku hiyo enda pale amekuwa kisoi, au mara karusha teke kisha kupiga umeanguka kule. So oh, hii ni dhambi fulani niliifanya, mpaka mnyama pia anipige mateke, mnyama wangu mwenyewe nimemlisha. Athari ya nini? Dhambi. Wa huwa kadhalika, hiyo ni hakika. Sasa ndio hivyo yani. Sasa wakati mwingine unapigwa kikweli kweli mpaka uelewe, si uje shtuka kwamba ni wewe, kupiga ili uje kaa sawa jingine, uje kaa sawa jingine. Anna hadha, ujiulize. Qul huwa min indi anfusikum. Mara tu nyumbani watu waishakubadilikia, alo hujui kumetokea jambo gani, mmekaa wazungumza, mara watu mambo yashaharibika. Dhambi ile, lazima athari ya dhambi uione katika maisha yako, lazima. Mnanielewa ninachokisema? Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni katika mambo lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataka wewe utanabahi, urekebishe kabla hujafa. Sasa kuna midudu haikumbuki hilo kabisa, wala yeye ndo kwanza atafuna chauro sio na kitu gani, ala tu, ala tu. Yani yeye akumbuka kwamba hapa mimi hapa hii kuna kitu mimi nimefanya hapa, sio hakiko sawa, hebu uje nimrudie Mola wangu, hebu uje niswali rakaa mbili, au kuja nipate faragha kidogo. Hakuna, yeye ndio mwanzo tafuta kitu, atakula kitu gani sasa hizi? Popcorn lete hapa, lete mnu, basi ala tu yeye. Yani watu wakifika daraja hiyo wako katika hali mbaya sana. Mnaelewa ninachokisema? Kila ukisoma haziingii, soma na soma haingii. Dhambi. Dhambi. Hakuna kitu kingine. Shika kitabu hivi unaweza kuwasoma wewe, kila ukikaa hivi uzioni. Akili ndio huko iko huko. Ili ni athari ya dhambi. Usitafute kitu kingine bwana. Wajua mimi kalamu yangu haiandiki vizuri au sina hiki. Ni athari ya madhambi ndio inakutafuna katika nafsi yako. Hivi sasa hebu jijaribu wewe kila siku, jiangalie katika nafsi yako. Yapi yanakwama kwako, hayakai vizuri. Alafu wewe fanya i'tirafu kwa Allah kwamba hii ya Rabbi usiniadhibu ya Rabbi kwa dhambi yangu. Hapa mimi nimekosea, nisamehe.
Alafu angalia athari ya lile ambalo wewe umelisimamia. Mnifahamu ninachokisema? Kwa sababu wewe huepukani na makosa, lakini kila utakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakusaliti nacho kwa namna moja au nyingine, mpaka urudi kwake. Yeye anachokitaka urudi kwake, na hata ukirudi kwake atakupa mtihani ya kujaribu. Sawa, bado hujasalimika, lakini unapata ile timinani alqalb iko kwako. Ya Allah tufahamishe yale madhaifu yetu, atuongoze katika rushd, kwamba hili ndio la kufanya, hili ndio hivi, hapa ni athari ya dhambi, hii ni hivi. Lakini ukianza kunyosha vidole kwa wengine ukajisahau katika nafsi yako, uko kwenye shida kubwa sana.